Ibada ya mazishi ya watoto wanne wa shule ya msingi ya Precious Talents ambao ama wanane waliangamia kwenye maporomoko ya shule inaendelea katika jijini hapa Nairobi, ambapo mwanahabari wetu Kadzo Gunga amejumuika na jamaa na marafiki zao katika uga huo. Kadzo, kwanza kabisa kile ambacho kiliweza kutangazwa na serikali ya kaunti ya Nairobi ni kwamba itasimamia ile shughuli yote ya mazishi. Je, hilo limeweza kufanyika uliko pale? Je, kuna maafisa wa kaunti ambao wameweza kufika pale? Je, gavana anatarajiwa wakati wote kutoka sasa? Endelea kusema nasi kuambatana na hilo.
Simameni kwa heshima ya Mungu, kwa sababu huu wakati
Naam, Hassan Mugambi, tu kama ulivyosema, ibada ya wafu ya watoto wanane ambao walipoteza maisha yao katika maporomoko ya shule ya msingi ya Precious Talent mwanzo wa juma hili imeanza hapa katika uwanja wa Ngong Racecourse, ambapo shughuli nzima imetayarishwa na serikali ya kaunti ya Nairobi. Na ukiangalia kama hapa nyuma yangu sasa ni kwamba ibada yenyewe imeanza, watu wakiwa wamefika hapa, wazazi pamoja na wanakijiji wa eneo la Ng'ando kuja kuomboleza na wenzao ambao walipoteza maisha ama kuomboleza na familia za wale ambao walipoteza maisha yao. Na awali tulikuwa tunaona kwamba watoto walikuwa wanapita hapa kuona picha za wale ambao wamepoteza maisha yao, na ni dhahiri ya kwamba ni jambo ambalo kwao ni zito, kwa sababu walikuwa wakivunjika na kulia kwa sababu wanaona picha za wale ambao wamewazoea kuwa nao darasani wakishinda pamoja katika hali ya kutafuta masomo, na sasa hawapo tena. Dhahiri ya kwamba itakuwa ngumu kwao, lakini ile ambalo wameshikilia ni kwamba Mwokozi ataweza ama Kristo ama Mungu aweze kuwapatia nguvu ya kuweza kupita, kuweza kusimama na hili wakati huu mgumu ambao wanaopitia. Lakini kwa sasa ni kwamba hata mili ya wale ambao walipoteza maisha yao haijaweza kufika eneo hili, bali ni picha tu, na kama mwanahabari wangu anaweza kukuonyesha jinsi hali ilivyo kwa watoto hawa, kwa sababu si rahisi. Pengine tuweze kuongea na nyinyi upande wakati mwingine, kwa sababu kwa sasa ibada imeanza na kuna hali za kuendeleza kelele ambazo zinaendelea hapa na ambavyo zinaweza kutuzuia sisi kufanya matangazo haya ya moja kwa moja. Mugambi.